Watoto wanaoishi Kigala ambao shule yao ni hii wanatembea si chini ya kilomita 3 kuja kusoma huku. Wasiosoma hapa wanasoma mtaa wa pili ambapo katikati kuna bonde kubwa, wakati wa masika ni maji, ni mto, ni Nsumba. Mkurugenzi yupo, madiwani wapo, watendaji wapo, na huyu katibu tarafa anayesema kwamba niseme haraka haraka yupo, viongozi wa chama na serikali mpo. Swala la shule la kwanza hilo. Mimi siongei kwa kumung'unya, sihurumii mtu, mimi sifanyi kazi pamoja na ninyi, nisikilizeni tu. Hatuna daraja, hatuna shule, hatuna zahanati, huduma nyingi ni mbovu. Asante.
Coca-Cola ile unaingia Coca-Cola, mnada wa mbuzi, kuja Busenga, kuja unakuja mpaka Buswelu, barabara ambayo tumeambiwa na mheshimiwa mbunge kwamba imetengewa pesa. Kipindi kile tuliambiwa TARURA wanafanya kazi, walichokifanya pale na ile kampuni iliyokuwepo pale, mkuu wa wilaya ukifika unaweza kupiga mtu makofi. Niombe la mwisho, kwa sababu wataalamu wako hapa, waje na majibu sahihi katika haya. Kata yetu ndo kata mama katika kata 19 wilaya ya Ilemela. Ina changamoto katika mitaa kuanzia miundombinu ya barabara, afya, shule na umeme. Niwaombe sisi tunaosimama kwenye majukwaa kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi tunapata changamoto kuyajibu haya, waje watujibu yale ambayo tulikuwa tunayanadi yatafanyiwa kazi lini. Asante sana.
Kipindi cha uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa tuliwekewa nguzo. Kipindi cha uchaguzi mkuu zikafungwa waya mpaka leo hatuna umeme. Ukiuliza transformer kila siku tunaona sijui ni wakala wale sijui ni wanani wanapita na manguzo wanabeba kila siku, maroli yanapita transformer tunaziona. Sasa swali langu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda na wataalamu wa TANESCO kama wapo, watuambie kwamba sisi watu wa Mwashosha hatuhitaji kuwa na umeme na hatuhitaji kulipia kodi ya maendeleo ya nyumba, kwa sababu sasa hivi bila kuwa na umeme hulipi kodi. Sasa swali linakuja, sijui sisi huko hatutalipa au namna gani?
Na katika ziara hii nimetembea na wataalamu wa idara mbalimbali ambao kazi yao kubwa ni kuchukua yote ambayo tunayapata kwenye hizi ziara na kuyatafutia majibu. Kwa hiyo mwisho wa ziara hii pia tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi kwenye halmashauri kuu ya kata, kwa ya kamati ya maendeleo ya kata wa DC. Tumepata kujua na pia tumetoa maelekezo kwa viongozi wa mitaa pamoja na kata kwa ujumla. Kuna baadhi ya maelekezo tumewapa kwa sababu ilikuwa kikao cha ndani, lakini mwishoni huku tumemalizia kufanya mkutano wa hadhara ambao lengo lake ilikuwa kuwapa nafasi wananchi waweze kuzungumzia au kutuelekeza mambo ambayo kwao ni sehemu ya changamoto. Sehemu kubwa ya vitu ambavyo tumevipokea hapa ni ishu ya umeme, imekuwa ni changamoto pamoja na jitihada kubwa ambayo serikali inafanya, lakini pia tumepokea changamoto kubwa ya maji kwa wananchi wa Buswelu, tatizo ambalo kimsingi linakabili maeneo mengi ya wilaya yetu na mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla. Lakini bahati nzuri wataalamu wametoa ufafanuzi, na mimi kama mkuu wa wilaya nishakaa na hawa watu, bahati nzuri wameshanipa mipango yote wanayoendelea kuifanya, kwa maana kwenye eneo la umeme, kwenye eneo la maji, kwenye maeneo ya barabara ambako nako changamoto zimekuwa nyingi, lakini tumewapa maelekezo ili timu yetu iendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ziara hii itakwenda mpaka siku ya tarehe 12, and baada ya hapo tutafanya majumuisho ya jumla ambayo nitawaita viongozi wote ikiwemo madiwani, wenye viti wetu wa mitaa, watendaji na wataalamu walioko kwenye kila kata. Lengo la majumuisho hayo sasa ni kujaribu kuwapa changamoto ambazo tumezichukua kwenye kila kata na way forward ya nini tunapaswa kufanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya Kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.